Sasa mwalimu anaomba apeane mwelekeo. Haleluya inabaki kuwa haleluya. Haleluya kanisa. Hai, wengine wamesema amen. Katika maandiko ninaona haleluya imebaki kuwa haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapo ni sawa. Wow. Niko na dakika 30 peke yake. We wapendwa, tuendelee kuwa watiifu. Mchungaji alipeana mwelekeo akasema hawa dancers washikane pamoja, litakuwa ni jambo la busara. Tutakuwa na kuokoa masaa, maana masaa ya mwalimu yameenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ajili ya wageni na wenyeji ambao waliosahau jina langu, jina ni Harrison Ndumbo, mganga wa Esther. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kuhani wetu kwa neema kupata hii nafasi ya kuweza kuweka ujumbe wa kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ni kweli mbingu inanena juu yetu. Je, wewe na mimi mbingu inanenaje? Haleluya. Nawakumbusha wapendwa, hivi mnaona vile tumekuja kwa kanisa, si tumeacha nyumba zetu tukaja huku? Vivyo hivyo mbinguni tunaenda kukusanyika vivi vivi. Je, uko na habari ya kwamba tunaenda mbinguni? Wengine hawana habari, na kama huna habari tutapata habari. Bwana Yesu asifiwe. Je, mbingu inanishuhudiaje? Bwana Yesu asifiwe. Hakika nimempenda Mungu asubuhi ya leo. Kuna mambo ambayo yanayotendeka, lakini sisi tunayaona tu hivyo hivyo hivyo, lakini kitendo alichokitenda dada Eda kuisikia sauti ya Bwana, huo huo ndio ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ujumbe na niliungojea, nikaletewa asubuhi. Nilikuwa nikiungojea usiku, haukuletwa. Asubuhi nikaamka, haukuletwa. Nilipotulia kidogo ukaletwa. Na huu ujumbe unatukumbusha, huenda ikawa tunafanya, lakini huenda ikawa tumelegea. Basi ujumbe wa Bwana ni huu: kuwa kutafuta amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Katika ujumbe huu ni kwamba Amerauka asubuhi, kama we ni mwalimu umeamka asubuhi, huenda ikawa ulilala kuchelewa kwa ajili ya kutayarisha teaching plan. Sasa unakuta huyu mwalimu ako na bidii kubwa sana. Sasa angalia, huyu Mungu anatukumbusha bidii. Fanya bidii, tufanye bidii kuwa na amani na watu wote. Waibrania 12:14 mpaka 16. Waibrania, naomba mwalimu wangu aliyepewa neema Dada Salome, tupeleke injili pamoja. Waibrania mlango wa 12 kuanzia aya ya 14 mpaka 16.
Waraka wa Ibrania mlango wa 12 kuanzia mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula.
Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Wachawi wako, lakini maandiko yanasema ya kwamba niwe na bidii ya kutafuta amani na huyo mchawi. Hata wezi wa juzi juzi ndizi langu lilienda. Sahii amefika 4 yanaenda. Lakini pamoja na hayo, neno linaniambia ya kwamba nimjue nisimjue, lakini neno linaniambia ya kwamba niwe na amani na watu wote. Wapendwa, ni wapi wapendwa tutaenda kununua amani? Hata uende supermarket huwezi kuipata hiyo. Na ukiona mtu anacheka ni amani. Lakini hapa chini tutaona ya kwamba unaweza kuwa kisababishi cha kuchipusha shina la uchungu katika mtu huyo. Nisiwe sababu yaani ya kufanya mtu hata anguke katika wokovu kwa sababu ya kumuongea uongo. Bwana Yesu asifiwe. Amani inaanzia kwa nyumba, alafu tukikusanyika kanisani tunaunganisha amani. Lakini mpendwa mwenzangu, je, uko na hiyo bidii ya kuitafuta?
Labda nyumbani wewe ndio unakosesha watu amani, kwa boma hauna amani. Kwa sababu gani? Wewe ni mvutaji wa bangi, na vituko unavyovifanya vinahuzunisha watu. Na huu mstari haubadiliki, ni Mungu aliyenena akasema ya kwamba mwanangu, kama unaitwa Joseph, Joseph, tafuta kuwa na amani na watu wote. Wapendwa, hebu tuangalie mipaka ya shamba zetu. Unakuta ni sehemu kadogo tu kamepindika hivi, lakini watu hawasalimiani. Na tunakuja kanisani, oh, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, lakini hatujatengeneza. Ambango na ambango na mkamonoke. Yaani kuwa mbono wakuchagushusesho wabona mavi. Amekunja uso kama ameona mapupu mavi. Simketi mtengeneze. Muite, tengeneza chai kizito. Mwambie ambango karibu, tuje tutengeneze. Utakatifu. Hebu nisomee tena huo huo mstari, kuna lingine hapo limetajwa.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Oh. Yaani bila huo utakatifu hakuna uwezekano wa kuona mbingu. Sasa hii tabia ya kulewa pombe hii kweli utafaulu? Utakatifu. Hebu tusomewe Ayubu 1. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye alikuwa akimcha Mungu. Yeye ni mchaji wa Mungu, na hata mbingu inamshuhudia, inamtambua. Lakini kama mimi, kwa kusengenya watu, yaani unatunga neno la uongo, na maandiko yananiambia kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana. Naam, kumbe alikuwa kama kana kwamba amesahau kimoja, akasema naam, viko 7 vilivyochukizwa kwangu. Anasema mbegu ya fitina. Sasa hebu tuone huyu mtumishi wa Bwana ambaye mbingu inamtambua. Nisomee 1. 1.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Amen. Huyo aliepukana na uovu. Kwa hivyo maandiko yanavyotukumbusha na kutuambia ya kwamba tutie bidii kuwa na upendo na watu wote. Je, wapendwa, tunapendana? Tunapendana?
Ukiwa na upendo wa kiungu, ukiniangalia uone jambo fulani, utanisaidia. Wapendwa, huwa wakati mwingine unaweza kuwa ndio maisha yamekupiga chenga kifedha, ukute mwenzako amevaa kiatu lakini kimeisha upande, kinakataa njia, soli imeisha, lakini unakuta mtu huyo unamwangalia hata kiatu ai, ameishiwa, ameparara, hata kiatu kenyewe kinakataa njia, ndio kimechoka. Lakini msaidie ndugu yako. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Shati lake ni hilo hilo, kauka nikuvae, kauka nikuvae, lakini unacheka mwenzako, hata unambatiza jina la kimadharau. Ai, kauka nikuvae amepita, kauka nikuvae. Mpaka hata watoto wanajua, najua watoto hawajali, wanaweza kusema kwamba kauka nikuvae ndio nne, kauka nikuvae ndio nne, lakini wao wanaongea kwa upendo. Na sasa mwenyewe akilipata hilo, utamsababishia shina na uchungu na litamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wapendwa, tuangalie, endelea kidogo hapo, Waibrania 12.
Mstari wa 15. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Mnajua wapendwa, shina la uchungu, kuna miti ambayo huwezi kupanda tena, unaenda unang'oa unaenda unang'oa kama mgomba. Mgomba ni mmea ambao unaochukua shina. Sasa anaposema ya kwamba shina la uchungu ni uchungu ambao huwezi ukautoa mpaka rehema za Bwana zikusaidie ili ukapate kuutoa. Bwana Yesu asifiwe. Shina la uchungu linaweza likaharibu kanisa. Maandiko yanasema kwamba chachu kidogo inachachua donge. Ai, wapendwa, hebu na tuzingatie kuwa na amani na watu wote. Ukiwa umeandikwa kazi mahali, tafuta. Tukiwa nyumbani, tutafute hiyo hiyo amani. Hata huenda ikawa kuna wengine katika nyumba kumi walitengwa. Hey! Yaani umesumbua, ukasumbua, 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 baadaye ikasemekana kwamba sasa huyu ametushinda. Tafuta amani mpendwa. Hasara, wacha nitoe mfano mmoja, mwalimu anaenda kumalizia. Kuna wapendwa vijana mabarubaru wawili wenye nguvu na wenye mbio, wakaenda kuwinda, wakatoa dikidiki, wakamfukuza dikidiki. Na mnajua dikidiki akiwa anakimbia, ukisikia amefanya anakimbia. Sasa wapendwa, hii amani inakaa kama dikidiki, inakimbia kimbia. Sasa hawa vijana walipomwona wakasema huyu hana bahati, wacha wakachomoka mbio kabisa, mbio mbio mbio. Mwingine akakimbia upande huu na mwingine upande huu. Dikidiki akachanganyikiwa, aliporudi upande huu, ule jamaa wa pili akamkamata. Sasa alipomshika yule brother mwingine ndio akaja akamwambia mwenzake, una hema bure, wewe hujafanya lolote, mimi ndiye nimemfuatilia huyu dikidiki unyo unyo mpaka nikamkamata. Akasema sasa kama si mimi kumzunguka. Wakaanza mabishano, si mimi ni mimi, si mimi ni mimi. Baadaye walianza kupigana. Hasara ya kukosa amani. Walipoanza kupigana, pata shika, pata shika, pata shika, kumbe dikidiki pale anapumua. Wao walijua kwamba amekufa, lakini kumbe alikuwa amezirai ndani kwa ndani, yani amechoka. Baada ya kuendelea kupigana, pata shika, pata shika, dikidiki aliamka. Sasa wakaanza kula, sasa Bwana, ni nini tena tumefanya? Ni nini Bwana? Sasa wapendwa, hii amani iko hivyo, ikitoroka ikimbilie, ifuatilie, na kanisa la Mungu litakuwa na amani. Hata katika karama zetu ambazo tumepewa, unapatia mtumishi amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, hebu na tukae kwa amani, vikundi vyote. Wamama mko? Wamama mko? Hebu upendo wa Yesu uonekane katika vikundi vyote. Usiwe na madharau. Sisi tuko juu, wao wako chini. Sote ni watenda kazi, tumeajiriwa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu yuko juu, twamgoja arudi, twamgoja arudi, twamgoja arudi. Bwana Yesu yuko juu, twamgoja arudi, twende sote nyumbani kwa Bwana. Uko tayari na kusengenya? Uko tayari na kuonea wengine wivu?
Bwana Yesu yuko juu, twangoja rudi, twangoja rudi, twangoja rudi. Bwana Yesu yuko juu, twangoja rudi, twende sote nyumbani mwa Bwana. Na dakika 5. Kwa hivyo wapendwa, hebu tukae kama wanafamilia wa kiungu. Hapa kumetajwa chakula, mambo ya chakula. Tumeona huyu Esau, na Esau wa sasa ni sisi, ya kwamba tumebatizwa tukazaliwa mara ya pili. Sisi ni wazaliwa wa kwanza. Hebu tuangalie huu mwili usije ukatusababisha kupoteza upendo wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, dakika zangu zimeisha, lakini neno tuwe na bidii ya kuwa na amani na watu wote. Kama ulipitana na dada na ndugu, ni vyema mkaketi mtengeneze, na Bwana alibariki neno lake. Karibu kuhani wetu.
Simama tu kwa miguu yako. Bwana Yesu yuko juu, twangoja. Piga makofi. Bwana Yesu yuko juu, twangoja. Twende sote nyumbani kwa Bwana. E Bwana Yesu yuko juu, twangoja, twangoja rudi, twangoja rudi. Bwana Yesu yuko juu, twangoja rudi. Twende sote nyumbani kwa Bwana. Na haya twende sote juu nyumba ya Baba. Haleluya, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Haya twende sote juu nyumba ya Baba. Yenye furaha, furaha, furaha. Tumealikwa sote juu nyumba ya Baba. Haleluya, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba. Tumealikwa sote juu nyumba ya Baba. Yenye furaha, furaha, furaha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asante mtumishi wa Bwana kwa ajili ya neno na kututia moyo. Haleluya. Unajua ni kila mmoja ajiangalie mwenyewe. Nasema wokovu ni kwa faida yako, na kama utategemea yoyote utakuwa unafanya kazi ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe ujiangalie, ujichunguze. Bwana Kasu. Nimesikia kuna dada mmoja hapa wao wanahitaji maombi. Ninaomba huyu mmoja tu peke yake tafadhali, ketini. Asante.
Simameni tu kanisa tukaweze kuomba. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu na kando yako Bwana hakuna wa kulinganisha na wewe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya dada huyu Mungu. Tazama Bwana moyo wake watamani Bwana ukaweze kung'oa hili pando ambalo shetani amelipanda katika mwili wake. Bwana Yesu, nasimama nakataa hii hali, ninaiachilia moto hii hali, haina uwezo na haina mamlaka. Wewe pepo shetani ibilisi umeshindwa katika maisha ya dada huyu. Bwana, tunasema kwamba magonjwa ni ya Misri. Shetani, funganya virago vyako na ukaende katika shimo la giza. Huna uwezo na huna mamlaka. Pepo ibilisi, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa rehema, Bwana unayeweza, hebu Bwana mtakase, maanake Bwana amekuja kwa imani. Bwana Yesu, imani hii mfalme ukainue zaidi, imani ya uponyaji. Jehova amefika katika njia panda, lakini Bwana Yesu asante kwa sababu wewe hufanya njia pasipo na njia. Bwana mtetee na ukamhurumie. Madhabahu haya Bwana kainuke kwa ajili yake. Bwana mpiganie, Bwana mwezeshe, Bwana mponye katika jina la Yesu. Nina cancel kila spirit ya operation. Hiyo roho iondoke, hiyo roho ninaing'oa, haina uwezo na haina mamlaka katika jina la Yesu. Shetani, kuanzia leo uondoke katika maisha ya dada huyu. Bwana, achilia amani, achilia uponyaji, achilia rehema zako Bwana, msaidie Yesu. Jehova, mtakase, damu ya msalaba ikatende kazi pamoja na yeye. Asante, wewe ni Bwana na wewe ni mwaminifu. Naomba nikishukuru. Amen. Asante Bwana akubariki na Bwana akutende wema. Hatutafunga ibada, naregesha kipaza sauti kwa kiongozi wa ibada aendelee kutoa.